Mtazamaji wa E24, kama bado ulikuja subscribe, fanya kusubscribe ili uwe unapata kila kitu ile ambayo tunakuwa tunaweka namna gani hapo video. Tunakuwa tunatilia hapo, wewe unapata. Tukitilia wewe unapata, tukiweka unapata video. Kila kitu unakuwa unapata, unaona hapo namna gani. Sasa Omela, mimi nataka leo tuzungumze kidogo na wanawake. Nataka kuchapia kwa namna hiyo. Nataka kuchapia lakini haina seda. Si unajua Mjaluo haina meno mdomoni, ila mimi ninayo. Namna gani hiyo? Kuna mwanamke siku hizi imetanguliza hela mbele kama kitambi. Unakuwa umetanguliza hela mbele kama vile ulisaliwa nayo. Wewe mwanamke kasi gani hiyo? Wewe unataka upate hela, upate hela, upate hela. Olewa. Ingine iko huko mtaani sasa ndio isaku imesimamisha masikio kama vile inatembea sijui kwenye nini. Haitaki kuolewa. Ukiambia nini? Mimi ni yake. Una hela babu. Wewe unajua kutafuta hela. Hiyo mwanaume unayotaka na yenyewe inatafuta hela. Sasa iko namna hii. Ikiwa na umri wa miaka 20 ile unakuta baada inatoka toka sekondari, inatoka shule. Inataka mwanaume yenye gari. Ikitoka kwenye 20 hapo inaingia 25. Bado inataka mwanaume yenye gari na maisha mazuri. Ikitoka kwenye mwanaume, ikitoka kwenye 25 hapo inaingia 30. Inaanza kudemadema kidogo. Inataka sasa mwanaume ambayo bado kidogo kidogo ina gari, pesa yoyote tu ikiwa nayo, hata kama sio pesa nyingi. Inataka hapo ina umri mingapi hiyo? 30. Mwanamke hiyo ikifikisha umri wa miaka 40 inataka mwanaume yoyote. Jamani, yote anakuwa anachekesha namna hii. Inataka mwanaume yoyote. Muda huu kila kitu imekata. Yaani ukiangalia hivi kila kitu haina. Sipilingi imekatika huko, yaani iko nyanga nyanga. Ilikuwa inalingia. Inaangalia huko nyuma nini? Haina. Ukija ukitazama shule ndio kabisa imeshajikunja na mabonde mabonde kama nini ilikoswa kwenye ajali ya nani hiyo. Ile nini ile. Sasa utakosa, utasema hata wewe mtazamaji. Ikisafikia hatua hiyo sasa inaanza kudamadama. Inahangaika huku na kule, inatafuta mwanaume kwa lazima imuoe. Inatokea mlevi, mnywa pombe, msikaji, inaoa yenyewe, inaweka ndani. Ikiweka ndani pale inampatia mtaji wa dagaa, inamsalisa watoto hata tatu, hata watoto saba. Inamtelekeza hapo, jamaa inaendelea na maisha yake ingine huko. Inaachwa pale. Samani yako inakuwa imeishia hapo. Mwanamke jamani, usiwe namna hiyo. Usipende pesa. Penda pesa lakini usipende sana. Kuna kupenda pesa na kupenda sana. Sasa mwanamke siku hizi inapenda pesa. Tondo la pesa. Unakuwa unapenda pesa ulitengeneza wewe. Tena wewe ukasababisha mimi nika wacha tu niende. Kumbe huko ni ukuta. Ndio muache, mkome. Mkome hiyo tabia. Usipende hela. Mimi sitetei wanaume wenzangu, lakini mimi kuna wanaume wengine na wenyewe nakuta eti kama uhudumii mwanamke wewe sio mwanaume. Kama baba yako yenyewe ilikuwa inapambana huko na maisha yake mpaka ikafikia wewe hatua ya kukusaa wewe na mama yako. Wewe mwanaume msimu unakuwa unasema mwanamke bila matumizi haiwezi. Sawa, bila matumizi, lakini sasa kuna ile imepitiliza. Inapenda hela kama mfuko. Hata mfuko muda mwingine ukiwekea hela mfuko inakataa, inadondosa. Hujawahi kuona mtu unapoteza hela? Umewekea hela mfuko, mfuko ikakataa. Ikadondosa. Muda mwingine hata mfuko nao haupendi hela. Sasa mwanamke siku hizi inapenda hela kama vile benki. Onyango, wacha namna hiyo nyako. Tulia, tulia, tulia sana. Tafuta mwanaume ambaye inakufaa wewe, olewa nayo, tulia ndani. Basi, maswala ingine achana nayo. We babako na mama yako ingependa hela, ingekuwa ungepatikana wewe. Buligedia. Tena, mimi nikusii tu mtazamaji. Tutaendelea kupeana hivi vidonge namna hii kwa hapa hapa E24 Online TV. Tutajua sana tu. Kiasi utajua ni nini itakuwa nazungumzia nani.
Endelea kufuatilia E24. Usiache kubonyeza hapo chini kusubscribe. Ili uwe namba moko. Upate namna gani hiyo kitu. Tunakuwa tukiweka unapata. Ukitaka kujua zaidi, tukutane kesho.